Roho ya kuelewa, roho ya hekima, roho ya kuweza kupambanua na kujua ya kupasayo kufanya. Hatujaja hapa kusisimuliwa na kuondoka tukiwa wakavu. Imani yetu sio ile ya kusisimua watu. Imani yetu ni ya kumwomba Roho Mtakatifu alete neno liingie ndani ya mtu, lifungue ufahamu wake, aweze kulielewa, alafu aweze kufanya yale ambayo yalisababisha mtu aumbwe. Amen. Sasa kama umekuja hapa ukifikiri mimi au wahubiri wenzangu watakaa hapa, pokea, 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 mlete yule, mlete yule, ana pepo, ana pepo, mlete, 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 mlete. Kama unalo pepo kaa nalo tu hivyo hivyo. Sisi tutakufundisha, ukipata uelewa wewe mwenyewe utalifukuza. Mbona mimi zimeanza kupungua jamani? Bwana asifiwe sana. Sisi hatuko hapa, hatukupewa kibarua cha kukaa tunakufukuza mapepo yako. Wewe si unayapenda? Basi kaa nayo, ila neno la Mungu, sawa jamani, likae kwa wingi ndani yenu. Na mtu ukiwa na uelewa hata mambo ya utendaji. Nilipokuwa nasoma nilikutana na haya maneno, wanasema where there is no understanding there is no proper action. Hebu nisaidie kumtafsiria mwenzako. Unajua amenishangaa tu hivi, nikaona bado hajanipata. Nikaona hajanisoma vizuri. Where there is no understanding there is no proper action. Mahali ambapo hakuna uelewa sahihi, hata utendaji utakuwa wa kinyonge kinyonge au kipuuzi puuzi. Kwa hivyo kitu ambacho tunatakiwa tukifanye kwenye kongamano hili na baada ya kongamano hili mpaka siku ya maisha yetu kuisha ni kumuomba Mungu atusaidie tuelewe. Amen. Uelewa ndio utatufanya tuwe watu wa tofauti. Uelewa ndio unanifanya mimi Muha niwe sawa na Marekani. Umenielewa? Na ujinga ndio unamfanya mtu ambaye ni Muha awe mtu bure. Kwa hivyo Mungu ametuita, hiyo si kitu kikubwa jamani. Hatuwezi, hebu tumshangilie Bwana kwa wito ambao Bwana ametuitia. Amen. Kwa kama ametuita, basi hatuwezi kufanya vizuri katika wito wetu ikiwa hatuna uelewa. Understanding is very important in every aspect of our lives. Tunaweza kukutana hapa. Neema ya Mungu imetusaidia kongamano hili, tuna watumishi mbalimbali. Tuna wageni kutoka Kenya, lakini tuna wageni kutoka Korea, na hao wote watakuwa wakitufundisha. Kama mtu hana uelewa, ataondoka hapa atasema hivi, kwa kweli wewe ulielewa, mimi hata sijaelewa chochote kabisa. Sasa kama wewe haukuelewa, usimwambukize mwenzako. Wewe ni wewe na mwenzako ni mwenzako. Pengine mwenzako yeye tayari amemsihi Mungu ampe roho ya uelewa, na wewe umebaki tu kushangaa tu rangi ya Wakorea na kushangaa tu mambo yanavyoendelea. Kwa hiyo ni afadhali tuachane na kila kinachoendelea, tumwambie Mungu katika kila neno litakalokuja madhabahuni, nipe kulielewa, nipe kulielewa, nipe kulielewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua, labda niseme kidogo kuhusu wanafunzi. Wanafunzi wa Bwana Yesu walikaa na Yesu kwa miaka mingi, kama sio mitatu na kitu hivi. Na yule alikuwa ndio mchungaji wa pekee ambaye kama angelikuwepo duniani pangekuwa helikopta za watu kusafiri kwenda kwenye kanisa lake na ndege. Naongelea habari ya Emanueli, mwana wa Mungu aliye hai, mwalimu wa walimu.
Na alikaa na hawa wanafunzi kwa muda wa kutosha, miaka 3 na kitu. Lakini yeye uzuri wake, kila mwaka alifundisha, kila mwezi alifundisha, kila wiki alifundisha, na kila siku alifundisha. Kwa hiyo hawa wanafunzi walikuwa na mwalimu wao kila siku. Tunaelewa jamani? Kila siku waliona miujiza, walimsikia akisema mifano, waliona maajabu mengi, na wakatembea na mwalimu wa walimu ambaye hakuna mfano wake kuwahi kutokea. Lakini kwa sababu ya kuchelewa kuelewa mambo, ona walivyoishi naye. Siku nyingine anakuja anawaambia, jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Unajua alichoanza kuwaza? Ni kwa sababu tumesahau mikate. Akamwambia, mimi sikusema hivyo kwa sababu ya mikate. Kwa hiyo tunahitaji tupate uelewa kwa yale yanayofundishwa. Unajua ni mbaya sana tuje hapa kila mwaka tunafundishwa, lakini tukirudi majimboni, tukirudi matuoni, mambo ni yale yale. Lazima pawe hali ya mabadiliko kutokana na mafundisho, na haiwezekani kubadilika kama hakuna understanding. Lazima tumuombe Mungu katika kongamano hili, tumuombe Mungu atusaidie tupate roho ya ufahamu na uelewa. Sawa jamani?
Amen.
Sawa jamani?
Amen.
Ukisoma hiyo Luka 24, ukianzia ule mstari wa kwenye 44 huko na 45 huko mbele, utakuta panaelezea vile hawa wanafunzi walivyokuwa baada ya Yesu kuwa amewaacha. Baada ya Yesu kuwa amewaacha, wakawa kumbe hawakuelewa chochote. Yesu ameondoka, ameenda kaburini kwa siku tatu tu, si ndio jamani? Siku tatu tu, amewaacha siku tatu tu, tayari wamerudi kuwa mambumbumbu, hawaelewi. Siku tatu mwalimu amekaa nao kila siku, miaka 3, kila siku anafundisha. Ile kutoka tu siku tatu tu, siku tatu, hakuna uelewa. Wanaongea kwenda Emau, si unakumbuka? Wanaongea habari za mtu, kumbe wako naye hapo. Wako naye hapo. Wanamwambia huyo huyo mtu. Huyo mtu anawauliza, mnaongea kuhusu nini? Wanaanza kumshangaa. Kwani wewe ni mgeni katika Yerusalemu? Haujui yaliyotokea? Wewe ni mgeni. Miaka 3 karibu na nusu wako na mtu, wanashindwaje kumjua huyu? Mimi makamu wangu kama ingekuwa ninaenda kumpokea airport, akitokeza tu nitajua ndio huyu, si ndio jamani? Hata kama sikai naye kila siku kwa miaka 3 na nusu, lakini akitokeza tu nitajua ndio huyu hapa. Na mimi nikitokeza tu yeye mwenyewe atajua ndio mimi. Inakuwaje watu wanakaa na mtu miaka 3 karibu na nusu na bado hawamjui? Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, nataka nimjue na nizidi, si ndio? Nani, si ndio? Si ndio jamani? Tunahitaji roho ya ufahamu na uelewa. Ukisoma hapo chini yake mstari wa 25 hapo 44, 44, 45, hiyo Luka 24, ukisoma utakuta inabidi afungue akili zao ili wapate kuelewa maandiko. Maana aliwaambia haya yalikuwa yameshanenwa. Haya mambo yalikuwa tayari yameshanenwa. Mbona mnashindwa kuyaelewa haya? Kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka na mtakuwa naye, atakuwa hai. Mbona yalikuwa yamenenwa? Mbona nimewafundisha mambo haya miaka yote jamani? Mnashindwaje kuelewa? Tatizo lenu ni hapa, ngoja niwafungue. Akawafungua akili zao ili wapate kuelewa. Bwana atusaidie.
Saidie sana. Utakuta mchungaji anaiba zaka. Anaelewa huyo?
Haelewi.
Sasa mmeanza kuniangalia vibaya. Nilijua tu tutakavyozidi kuendelea mtaanza kunielewa vibaya, kuniangalia vibaya. Hebu mguse huyo mchungaji jirani yako. Mwambie wewe huyo hauibi zaka wewe, wewe unauelewa kweli wewe? Wewe si umeokoka bado unaiba zaka. Yaani unashangaa, yanafundishwa makongamano na makongamano na makongamano, bado watu wakiondoka hapa wanarudi kuwa ni watu wale wale. Kwa nini? Kwa sababu lack of understanding. Wewe mpe mtu ambaye hajui kuendesha gari, mwambie akachukue wageni kule airport. Utaona ni vituko tu, ataangalia, atapita tu, ataishia kupiga honi pi na ataondoka mbio, maana hajui anaanzia wapi. Ndio yale yale, kama huna uelewa kwa ule wito wako, utaenda kukaa kwenye kituo chako, kazi ni kupiga honi tu, pa pa pa. Ndio maana mnaishia kwenye mafuta, maji, vikorokoro, mpaka nguo za ndani unapata. Lack of understanding.